Mwisho wa siku alipotapika vile vitu akapotea.
Okay.
Alivyopotea pale moto kaanza kuwaka pale pale kwenye vile vitu.
Mm. Eh.
Moto kawaka, moto kawaka, moto kawaka pale tena, sauti ikaja tena kwa mara nyingine.
Mm. Aha.
Inatakiwa uondoke hapa pasipo kupoteza muda.
Eh.
Mimi nikaiacha pale, nikaacha vile vitu vinafanyeje?
Aha. Vinawaka.
Vinaendelea kuwaka. Basi mimi nikarudi kwenye njia, nikaendelea na safari mpaka nikafika kwa yule mzee.
Mm. Mm.
Yule mzee akaniambia kwamba yani wewe uko slow sana. Kufaulu umefaulu, lakini upo slow sana.
Mm.
Yani upo taratibu mno.
Eh.
Kule umeenda sawa, umefika pale na pale tena ulitaka kupoteza muda.
Mm.
Ila nakukubali kwa sababu ulijikubali. Ile ule moto usingekubali kuukanyaga ungefeli.
Okay.
Yaani ungesema kwamba usubirie ule moto uzime ndio ufanye unachokitaka,
Usingefanikiwa.
usingeweza kufanikisha na ule moto usingezima.
Eh.
Basi kaniambia umefanikisha zoezi lako, utakuwa sawa.
Mm.
Kwa hiyo mambo yako utaenda utayafanya sawa.
Okay. Mm.
Nikamwambia haya, nikamwambia fresh, hamna noma mzee.
Mhm.
Basi akanigea tena dawa pale, nikaenda nikaogea.
Mm.
Kuna dawa nyingine tena akanichanja kwenye ulimi, nyingine akanichanja kwenye kitovu hapa chini ya kitovu.
Mm. Mm.
Basi nyingine akaniambia utakuwa unakunywa, alishanipa zile za kuogea na kupaka kwenye mafuta.
Eh.
Akanipa na dawa nyingine.
Mm.
Akaniambia hii dawa hakikisha kila unapotaka kuondoka
Mm.
unaichanganyia. Kuna mafuta alinipatia mafuta ya Simba.
Okay.
Alinipatia ile mafuta akaniambia haya mafuta kila unapotaka kuondoka ukishapakia mzigo wako vizuri ukamaliza, hakikisha umechukua ile mafuta umepaka pikipiki yote nzima, umepaka na mafuta kwenye tairi kona, yani kila kona, hakikisha hujaacha kona hiyo kona hata hiyo hata moja.
Mm. Yoyote. Moja.
Na akanipa na nyingine, na akanipa kama kailizi fulani hivi, akaniambia hii sasa utaangalia sehemu ambayo haionekani, utahifadhi, utaifunga kwenye pikipiki yake, kwenye pikipiki yako pale utafanya kazi.
Mm. Okay. Mm.
Basi sawa, akanielekeza pale, tukawa tumemaliza hilo zoezi.
Mm. Mm.
Nikawa nimempa 150,000 kama alivyodai.
Yeah.
Mimi nikawa nimeendelea na safari.
Kabla ya kuendelea na safari, yule mzee ambaye alikuwa anakutokea mwenye mandevu meupe na nini kule kwa mara ya kwanza na mara ya pili, yule alikuwa ni nani?
Yule aliyokuwa kwenye kaburi la kwanza, yule mzee, baada ya yule mzee kurudi kwa nikawa nimefeli kwa mara ya kwanza, yule mzee mganga mwenyewe yule akaniambia kwamba ulitakiwa umsikilize yule mzee.
Mm. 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 Yeah.
Umeona?
Mhm.
Mimi nikamuuliza kwani yule mzee alikuwa ni nani?
Yeah.
Mbona yule mzee kuna wakati ulitokea tu moto, baadaye ule moto ukapotea, ulipopotea ndio yule mzee akaja.
Mm.
Na yule mzee ndio aliniambia inatakiwa nirudi, anatakiwa nirudi nijipange kwa sababu bado sijachelewa, nirudi nijipange.
Ndio.
Kwa hiyo ni yule mzee ni nani?
Mm.
Yule mzee aliniambia kwamba yule mzee ndio mmiliki wa ule mji, yani ndio mmiliki wa kaburi ile.
Na okay.
Ndio mmiliki wa ile kaburi. Kwa hiyo kama endapo ningeenda sawa nisingekosea, kwa hiyo yule mzee asingetokea.
Mm. Ah, okay.
Kwa hiyo baada ya kukosea masharti ya kurudi kuhesabu kaburi na nilichukua muda fulani pale, kuna vitu fulani nilivikosea, ndio maana yule mzee akatokea na akaniambia kwamba kazi yangu ni ngumu sana, natakiwa nirudi nikajipange, bado nafasi ninayo.
Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo yule mzee ni mzee wa ile kaburi, wenyewe wanaita mji.
Ah, mji.
Mji, yani ule ni mji wa ule mzee.
Sawa. Na yule bibi ambaye alikuwa anakuzuia njia?
Yule bibi aliyokuwa ananizuia njia baada ya kumpa story ya kwamba nimekutana ile siku ya kwanza nilipokutana naye, akaniambia kwamba yule bibi alikuwa hana shida yoyote, ila alikuwepo tu kwa ajili ya kunipima imani.
Eh. Mm. Okay. Ni chama cha huyo mzee?
Hakuniambia kwamba ni chama cha huyo mzee, ila aliniambia tu alikuwepo kwa ajili ya kunipima imani.
Kupima imani. Okay.
Umeona?
Mm.
Basi nikatoka hapo pia nikamuuliza tena yule nyoka alikuwa na maana gani?
Ehe.
Akaniambia kwamba yule unaomuona kwamba alikuwa ni nyoka. Akaniuliza, wewe kutoka umekuwa ulishawahi kuona nyoka mweupe?
Mm.
Nikamwambia hamna. Ulishawahi kuona nyoka mweupe ana uwezo wa kubadilika na kuwaka moto alafu bado anaendelea kuwa mzima?
Mm.
Nikamwambia hamna. Unajua ni kwa nini alikurusha?
Mm.
Nikaambia hamna.
Ehe.
Nikamwambia Ile pale ni moja ya mizimu ya kazi yangu.
Okay.
Kwa hiyo ninapokuwa nafanya kazi, huwa kuna vitu mbalimbali huwa navitumia ili kuweza kufanikisha kazi ya mtu yule niliyokuwa nimemwagiza.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo hivyo unakuta ni uwezi ukafanya kazi bila changamoto. Kwa hiyo lazima unapokuwa mazingira kama hayo, lazima utakutana na changamoto mbalimbali.
Mm.
Kwa hiyo akaniambia kwamba maana ya kukutana na hivyo vitu, yaani maana ya kukutana na hivyo vitu,
Mm. Mm. Mm.
unapimwa kwamba una uwezo.
Okay.
Una uwezo, sababu sio tu unapewa uwezo, kumbe hauna uwezo wa kuweza
Kupata hivyo vitu.
kujisimamia, yani kujisimamia, kwa sababu uwezo aliokuwa anauzungumzia, kwa mfano kama nina uwezo wa kukutana na mtu ambaye ni mbaya wangu, naona kabisa huyu hapa ni mbaya, hususan kama askari amekukuta una mzigo ambao usioeleweka.
Ah, okay. Eh. Eh.
Kwa hiyo ukiwa una roho ngumu, kwa hiyo una uwezo wa kuongea na yule askari, una uwezo wa kustati naye vizuri yule askari na bila kuonesha mashaka yoyote, na yule askari hawezi kukushtukia.
Yeah. Mm. Mm. Okay.
Lakini ukiwa ni muoga tu, ukishamuona askari na una mzigo wa magendo, ukimuona tu ukionyesha wasiwasi, askari ameshakujua kwamba huyu mtu mbona ana wasiwasi, ni kwa nini ana wasiwasi? Kwa hiyo lazima atakushtukia na mzigo ulionao atakusearch.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ndio maana akaniambia zile ni changamoto, unapimwa, je, unaweza kuwa na imani?
Mm.
Sababu mimi nakumbuka kuna kipindi nilikata tamaa, nikataka nirudi sasa.
Eh. Yeah.
Lakini baada ya kutaka kurudi kuna kitu kinaniambia kwamba natakiwa huu mzigo uweke.
Eh.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo sasa ile ilikuwa ni changamoto, nasema napokuwa nafanya kazi na mtu, kwa hiyo lazima nimwekee changamoto fulani.
Changamoto.
Uweze ukaenda tu moja kwa moja ukaenda ukaweka ukarudi.
Ah, sawa. Sawa. Baada ya kuanza umemaliza dawa sasa hapo kwa mzee?
Baada ya kumaliza kazi kwa mzee hapo, ikabidi sasa naenda kwa Master Sirari,
Ambako hapo zimepita siku ngapi?
ambapo hapo zimeshapita kama takriban siku 4 sasa.
Siku 4. Okay, sawa.
Shapita kama siku 4.
Na kitu kingine. Mwanzoni wakati unakwenda ulisema akiba huwa wanapewa 150,000.
Akiba waga napewa 150,000.
150,000. Wale jamaa kwenye maboti au kuwapa fedha
Niliwapa 100,000.
100,000.
Nilimpatia yule jamaa 100,000 ya nauli, kwa sababu baada ya kuja pale nilimwambia naombeni msaada wenu, na akaniambia kwamba vipi umejipangaje? Nikamwambia na kidogo tu hapa, naombeni msaada wenu, hamna kitu chochote kitakachoshindikana.
Mm. Eh. Okay.
Nilipokuwa kwenye boti hatukuweza kuzungumza bei yoyote wala nini. Kwa hiyo baada ya kunifikisha na jamaa alivyodai kwamba ananipatia msaada, basi alinipatia msaada, na baada ya kunifikisha kwa yule mzee nilimuuliza sasa hapo unahitaji kiasi cha shilingi ngapi?
Mm. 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 Mm.
Akaniambia wewe hapo utanipatia shilingi 50,000.
Okay.
Basi hivyo niambia anipatia shilingi 50,000, nikamwambia basi fresh, hamna noma, mimi nakuongeza 50 kwa sababu umenisaidia, bila wewe hapa ningeisha.
Mm. Okay. Ndio.
Umeona, ni kwa vile tu mimi sina hela, nikachukua laki nikawa nimempa kama ujira wake.
Mm. Mm. Ah, sawa. Ah, sasa au yule jamaa ulipokuwa unapeleka mzigo naye anakuachia fedha?
Hapana, yule aniachie.
Akuachii fedha.
Yaani hela yeye anaituma moja kwa moja kwa yule mwenye mzigo. Yaani yule nafika tu namkabidhi mzigo, mimi nageuka.
Sasa swali langu, hesabu ya 100 150,000 ambayo ulipatia mzee au ulikuwa na akiba nyingine?
150,000 ile ya ile 150,000 ile ya barabarani.
Eh.
Yaani ile iko pembeni, yani ni tofauti na hela yangu niliyokuwa nayo.
Ah.
Ni tofauti na yani ile
Okay, ulikuwa unatembea na malipo yako tayari pamoja na ile ya kulinzi barabarani.
yani malipo yani nilikuwa natembea na malipo yangu. Yani pale unachaniwa cha kwako kesh.
Ah, sawa.
Sababu biashara ya wewe jamaa bana, watu bana wamejipanga kufanya biashara.
Eh.
Mtu anakukabidhi mzigo, anakukabidhi na pikipiki, tembea, anakukabidhi na malipo yako.
Mm. Eh. Mm.
Bana, ukifika salama shukuru Mwenyezi Mungu, ukirudi ukifika shukuru Mwenyezi Mungu, ukifika kabidhi usafiri wa watu, subiri kazi.
Mm. Okay.
Na unakabidhiwa
Mm.
mzigo, unakabidhiwa na cha kwako. Ukiisha isha salama, utajua mwenyewe huko.
Ah.
Ndio biashara wanaoifanya wao.
Sasa na wenyewe kama wanakuwa wana riski hivyo hata pikipiki zao, kwani mzigo unaobeba unakuwa una thamani?
Blaza, mzigo unakuwa na thamani kwa sababu mzigo unaobeba pale ni zaidi ya milioni 2.
Ni zaidi ya milioni 2.
Yaani mzigo ni zaidi ya milioni 2.
Okay.
Design mifuko ya rumbesa ya bangi hiyo
Miwili.
ni zaidi ya milioni 2.
Ah, okay.
Ni zaidi Milioni 2.
Milioni 2.
Alafu bado kuna mlungi. Na ule mlungi ni gunia alafu limekatwa.
Okay.
Liko mara mbili.
2.
Umeona? Kwa hiyo yuko pale nimebeba zaidi ya milioni 4.
Ah, sawa.
Na hizi pikipiki TVS hizi kwa upande wa Kenya kule na boda pale nilipokuwa wanavipata cheap sana, hata 400,000 ulikuwa unapata pikipiki, maana zilikuwa zimeibiwa sana kule Kenya.
Ah, zinauzwa kwa bei rahisi.
Zinauzwa kwa bei rahisi. Kwa hiyo hata 300,000 400,000 unapata.
Ah, sawa.
Yani hata kama leo ukinipatia 500,000 mimi naenda nakuletea TVS. Ila sema utasumbuliwa kadi, sasa hivi wanakagua sana.
Ah, kadi.
Kadi.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo zilikuwa zinafanya kazi. Kwa hiyo malipo ndivyo ilivyokuwa, unapewa cha kwako masaa, ukibahatika kurudi haya.
Aha.
Ukiisha haya, na ukiisha wale jamaa wanajua.
Ah, wanajua.
Yaani wanajua kabisa umeisha.
Okay.
Na ukitoboa wanajua kabisa umetoboa.
Umetoboa.
Hauwezi kuwaletea utapeli. Na ile kampuni ni kubwa.
Sawa.
Yaani ukisema kwamba eti sijui ukimbie, sijui uende wapi, sijui utoroke uende na nanili.
Ah, okay.
Ndugu yangu, yani umeisha kama fegi.
Ah, umeisha.
Umeisha.
Sawa, tuendelee pale ambako umetoka kwa mzee, sasa unakwenda kwa bosi.
Sasa nimetoka kwa mzee naelekea kwa bosi.
Eh.
Fika pale, jamaa akaniambia, "Sasa vipi?"
Eh.
Nikamwambia fresh. Wewe naye bana, yani umeshaanza umalaya. Wewe umeenda umefikisha mzigo, japo ulikutana na misukosuko na nini. Wewe jamaa aliniambia maana yake nimefika kule baada ya kumkabidhi mzigo akamwambia vipi, mbona umechelewa sana kufika site?
Eh.
Nikamwambia nimekutana na misukosuko yani hadi hapa kufika hapa hivi yani ni kudra za Mwenyezi Mungu tu.
Kibao. Okay.
Basi akaniambia niambie bana ulichelewa kufika, lakini pamoja na changamoto zote vipi, mbona umechelewa?
Eh.
Leo siku ya ngapi hujafika? Na simu yenyewe ipatikane, maana mazingira niliyokuwa pale mtandao yani maana nilikuwa chini, nilikuwa yale mazingira nilikuwa ni chini ya milima, ni katikati milima imezunguka, kwa hiyo nilikuwa chini ya mlima.
Eh. Okay.
Basi kwa hiyo mtandao pale, mtandao uliokuwa nashika ilikuwa ni Tigo na Halotel.
Sawa.
Eti Halotel, Airtel.
Airtel.
Ndio ilikuwa inashika.
Sawa.
Basi kamwambia bana, mimi nilikuwa sijaopoa demu wala nini, na hata maskani mimi nilikuwa sijaenda.
Eh.
Nimesukosuko tu ya hapa na pale, nilikuwa kwanza na nasikilizia kuna mshikaji mmoja nilikutana naye sasa kuna harakati tulikuwa tunapiga tu, lakini tumepiga kama siku moja ya pili nimepata nafasi nimerudi.
Ndio. Eh.
Poa, hamna noma. Nikamwambia sasa kuna kazi nyingine.
Eh. Okay.
Kuna kazi nyingine.
Ndio.
Na kwa ukaichape hii kazi.
Eh.
Kaambia fresh, hamna noma. Kaambia masaa yale yale.
Eh.
Kaambia hamna noma basi fresh. Nikaendelea kupiga, nikaendelea kusikilizia pale kumoka kama kawaida. Unajua ukisharudi kwanza pale unafika kwanza unapewa unaingia sehemu unapewa maji ya kuoga, msosi na nini. Ukishamaliza hapo msosi sasa unaambiwa sasa wewe nenda katafute baa yoyote ile unaojua, yani baa yoyote unaona kwamba inakufaa, nenda kakae, tumia unachotaka wewe, gharama italipwa na mtu.
Eh. Ah.
Kwa hiyo unafika pale yani ni kutunguka tu, wakati hela yako unayo yani iko hapa.
Eh.
Kwa hiyo ni kufika pale ni kutunguka tu, ni kula maisha. Wakati huo, kama una safari unaambiwa kama unatakiwa ule vitu ambavyo viwezi kukusumbua kwenye upande wa usafiri.
Okay.
Nasema sawa.
Ndio.
Akasema sasa hapa nakula vitu gani hapa?
Eh.
Basi kufika zangu tu ni kwa zangu tu ni kivanti tu nilikuwa natumia kivanti. Nika kivanti hapo nikishigonga nusu, hapo ni kufunga. Maji tu yanaendelea, ni maji tu yanaendelea, maji yanaendelea, nasogeza masaa.
Eh.
Mwisho wa siku nikarudi, masaa yakaingia. Yaani hata nikakabidhiwa kazi kama kawaida.
Okay.
Nilipokabidhiwa kazi, kafungwa mzigo ule ule.
Eh.
Kaanza safari bana. Nilianza safari sikutaka kuonesha pale kwamba nafanya nini. Nikawasha pikipiki, nikakoa gia, mtaa wa kwanza wa pili nikaipaki, nikafungua na nili mfuko wangu, nikafungua zile dawa, nikatoa, nikapaka ule mzigo, nikapaka ule mzigo, nikapaka na pikipiki yangu, nikapaka na mimi. Masaa yakaendelea.
Okay.
So kaendelea, nikasema sasa leo sipiti chocho.
Eh.
Wala sipiti nini, wala sipiti wapi. Hii ni bumper to bumper, yani barabara moja kwa moja hii.
Okay.
Basi nikajikubali hivyo hivyo.
Eh.
Nikanyosha. Kweli bana, dunia ina maajabu sana.
Eh.
Yaani ukiambiwa dunia ina maajabu,
Eh.
dunia ina maajabu.
Eh.
Yaani ule mzigo niliokuwa nimeubeba, na nilifika pale pale Kirumi Beria.
Na siku hiyo bahati nzuri au bahati mbaya sikukuta hata gari wala nini. Yaani walikuwa ni wao kama wao na usafiri wao pale.
Okay.
Nifika pale nikapigwa tochi, punguza mwendo, piga mkono nikaipaki pembeni hapo.
Unajiamini kabisa?
Najiamini kabisa, yani niko fresh yani.
Okay.
Niko fresh najiamini. Oh, vipi? Nikamwambia fresh. Mambo ni aje? Nikamwambia safi. Mbona usiku sana unatokea wapi? Nikamwambia natokea hapo Kuruya. Na hapo umebeba nini? Nikasema mimi sijabeba kitu bwana. Nimebeba nini kwani wewe ina maana wewe huoni mimi nimebeba nini? Mimi sijabeba chochote. Wewe unaona ni pikipiki yenyewe.
Yeah.
Wewe unaniuliza tena nimebeba nini? Ina maana wewe ina maana kwamba huoni. Leseni yako? Alafu mbona hujavaa koti ya kueleweka? Yaani wewe usiku huu alafu umevaa kisharobaro tu kakoti kajuani aka ndio umevaa. Basi wakanichana pale. Na leseni nikamwambia leseni sina. Kagua kagua pale. Na kadi ya pikipiki? Nikamwambia hii kadi ya pikipiki ipo. Zunguka kaiangalia, hamna. Hii pikipiki bana, hii pikipiki inatoroshwa hii pikipiki.
Okay.
Hii pikipiki inatoroshwa hii. Tunataka hebu kwanza ipaki hapo. Wakachukua ufunguo. Kaambia kwamba isukume iweke hapo. Kaisukuma nikaipaki.
Okay.
Nikaambia kwamba hii pikipiki mimi nifanyeje? Hii pikipiki ni ya mtu. Kuna mzigo naenda kuufuata wapi? Hapo Musoma wa dukani. Umeona? Nasema unafuata mzigo wa dukani. Yaani mizigo yote inatoka huku, wewe unatoa mzigo Musoma unapeleka huku. Mbona mimi sijawahi kuona mzigo gani ambao ambao wewe unataka kupeleka huku? Nikamwambia mimi nimeambiwa kuna mzigo. Sasa mtakapo niuliza kwamba ni mzigo gani, mimi siwezi kujua ni mzigo gani.
Yeah.
Maana mimi ni dili nimepewa kwamba natakiwa ufuate kuna mzigo. Huenda nikiwa narudi Laila ndio, au nikifika kule niangalie ni mzigo gani, na nikiwa narudi huenda nikague mtaona mzigo gani, sababu njia ni hii tu, siwezi kupitia njia nyingine.
Okay.
Basi wakasema basi tunahitaji kadi ya hii pikipiki ndio utoke hapa. Tofauti na hapo huwezi kuchomoka hapa.
Okay.
Basi maana kwanza ile plate number ilikuwa ni ya kuchonga.
Sio original.
Ilikuwa sio G.
Okay.
Ilikuwa ni ya kuchonga. Sasa mimi nikakaa pale kawaza, sasa huu msara mwingine tena umeshtukia hii pikipiki. Chukua simu nikampigia jamaa. Wewe bana, mzigo umeng'ang'ania hawa jamaa. Mzigo gani? Si pikipiki bana, sijafika hata kuchukua ule mzigo uliokuwa umeniagiza. Hawa jamaa wameng'ang'ania, wanasema wanataka kadi. Hivyo jamaa, hao jamaa ni washenzi nini? Kuna askari gani yuko hapo? Kaambia kuna askari yuko hapa mmoja. Hebu mpatie simu ya askari au weka loudspeaker. Nikaweka loudspeaker. Kuna askari yoyote yuko hapa? Nikamwambia yeye yuko hapa. Nikampa askari mmoja simu kuongea naye. Hey, hello. Vipi? Safi. Aisee, nasikia usafiri wangu umeukamata hapa.
Yeah.
Una shida gani? Nikamwambia usafiri tunahitaji kadi yake ili tuweze kuachia. Hivi nyinyi washenzi nyinyi? Kwanza naongea na nani? Naongea na askari gani?
Yeah.
Nataka jina lako. Huyo jamaa akakata simu.
Yeah.
Askari huyo akakata simu baada ya kusikia naulizwa wewe ni nani Na jina lake.
Yeah. Na jina lake. Yeah.
Akakata simu akanipatia. Akaniuliza hivi dogo, huyu ni nani? Huyu mwenye pikipiki ni nani? Nikamwambia ni jamaa tu, wewe kama ukihitaji kumuona utamuona tu.
Okay.
Ukihitaji kumuona utamuona. Basi tukiwa hapo tunazozana kidogo, mara simu kapigwa tena. Kupokea simu nikaweka loudspeaker. Kwa hiyo baada ya kumwambia kwamba nahitaji kujua jina lake, amekata simu, si ndio? Hebu mpatie simu niongee naye, na shida naye chap kidogo, wasikupotezee muda. Na kama wakupotezea muda, niwashe gari nije hapo chap kidogo. Sina muda wa kupoteza. Inatakiwa saa 12 huo umesharudi.
Okay.
Basi yule jamaa baada ya kusikia hivyo akasema hebu leta hiyo simu.
Yeah.
Yule jamaa akamuuliza, unajua naongea na nani? Ise bwana mkubwa, mimi sijui naongea na nani. Jamaa akajitambulisha hapo, mwanangu, watu wana professional wa vyeo, wana professional wa vyeo na namba vya vikosi vya askari, yani wanajua.
Akaambia mimi ni askari wa kikosi fulani namba ngapi ngapi ngapi.
Eh.
Jamaa nikasikia anasema sawa mkuu, nimekuelewa, anaondoka sasa hivi. Natakaga hivyo.
Eh.
Basi nikapewa ufunguo wangu. Asio dogo unakuaga wazi bana, unaweza hata kutuharibia hata kazi. Wewe kumbe hata inawezekana hata hii pikipiki hata ni ya mkubwa utuambie ni ya nani, unaambiwa uagizwe labda ndio inaenda tu jumla hivyo, utuambie. Ukitaka utuambie kwamba hii pikipiki ni 1 2 3.
Eh.
Sasa wewe unatuambia kwamba umeagizwa, afu kumbe ni ya mtu. Wewe unaacha mambo ya kijinga bana, hebu nenda toka hapa.
Eh. Aha.
Basi mimi nikawasha mzigo wangu, nikawasha usafiri wangu na mzigo wangu uko pale pale, hauoni wala nini yani, upo tu mzigo yani, hauoni wala nini.
Okay, okay. Eh.
Nikawasha washa pikipiki nikatembea.
Mm. Mm.
Pea nikafikisha mzigo kama kawaida, nikafunga, nikafikisha ule mzigo jamani, nikamfungulia, nikamsaidia kufunga, akatembea.
Mm.
Sasa wakati narudi sasa, sinatoka sasa kwenye chocho ile tuliyokuwa, sababu watufungie pale barabara, unaacha barabara pembezoni kidogo, unaingia kwenye kona
Mm. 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 Okay.
kupakua mzigo ule.
Mm.
Basi ile narudi, ile nataka niingie barabarani hivi,
Mm. Eh.
nilikutana na moto mmoja wa hatari sana barabarani pale. Ni kabla sijaingia, ndio nataka niingie barabarani, pana moto unawaka vibaya mna, unawaka vibaya mna.
Mm. Mm.
Mishale ya saa 10 kasoro ilikuwa hiyo.
Alfajiri.
Alfajiri.
Mm. Mm.
Nasema sasa huu moto tena vipi huu moto?
Eh.
Sasa nikifikiria na chombo cha moto.
Mhm.
Nikipiga mahesabu huu moto, alafu sasa yani umetanda, yani umetanda hii njia umetanda kwenye njia na pembezoni mwa njia. Huwezi kusema kwamba unapita kwa pembeni au pembeni, huwezi. Na pale ndio kuna njia inatakiwa pale pale upite.
Okay, okay. Eh.
Sasa nikawa nawaza sasa hapa napitaje hapa?
Mm. Mhm.
Basi nikawepo niko pale. Wakati nimeshuka sasa nawaza,
Mm.
katokea kitu kimoja kama mpira, sio mpira, pale juu ya moto.
Mm.
Unaona moto unavyokuwa unawaka kwa juu hivi.
Eh, eh.
Sasa kile kitu kilikuwa kinajiviringisha pale juu kama mpira, mpira sio mpira.
Mm.
Sasa mimi nikawa nashangaa. Sasa jinsi kilivyokuwa kinazidi kujiviringisha, mimi nakifuata hivyo hivyo, nakifuata hivyo hivyo jinsi kinavyo, mwisho wa siku kikashuka kikazama.
Mm. Vilingisha. Mm. Mm.
Yaani ule moto kipozama kuna ile moto bado mimi niko pale,
Aha. Mm.
ulitokea mlipuko mmoja wa hatari sana pale blaza.
Okay, okay.
Kila mlipuko pale yani ni kuta, yani kimemlowana kila kona, yani kama vile nimemwagiwa maji, yani sielewi kuja kushika hivi damu.
Mm. Okay.
Kujikagua kagua hivi kushika tena damu.
Mm.
Kushika usoni damu.
Mm.
Kwenda kuangalia nilivyoenda kushika na nili naangalia, man, mbona damu tena hizi? Kwenda kuangalia ule moto umepotea.
Haupo.
Haupo. Baadaye kikaja katokea kitoto kidogo.
Eh.
Kikaja katokea kitoto kidogo kiko kwenye baby show kimewekwa pale chini, yani kinalia vibaya mno.
Mm. Okay.
Kasema sasa kitoto. Hichi kitoto mbona kinalia? Na kimetokea wapi?
Eh.
Kilianza moto. Mara kikaja mpira. Ule moto umepotea tena, umetokea mlipuko, imekuwa kama vile damu.
Mm.
Tena huyu mtoto amna.
Eh.
Hapa hamna hapa.
Mhm.
Nikarudi kwenye pikipiki yangu. Yule mtoto alikaa pale pale ule moto ulipotokea.
Eh.
Basi akaendelea pale kukaa ule mtoto. Nikarudi kwenye pikipiki yangu nikawasha. Nikawasha mimi sikujali wala nini, ule mtoto mimi nilipita naye yule mtoto.
Ah, ulipita naye.
Nilipita naye.
Okay.
Nilipita naye mimi nikaendelea na safari.
Mm. Ehe.
Endelea na safari, nikatembea nikatembea nikatembea, nilivyo sikutaka, sababu wakati naenda sikutaka kuwa na wazo la kwenda kwa yule jamaa.
Eh.
Nitaka nipite kwa mtaalamu ili niende nikamueleze hichi kitu nilichokiona, hichi kitu ambacho nimekutana nacho kilikuwa na maana gani.
Mm. Kiona. Okay. Eh.
Basi yule jamaa nilivyorudi, nilivyofika kwa yule mzee,
Mm. Mm.
akaniambia kwamba da, kijana, pole sana mwanangu, umekutana na vitu lakini usijali, hizo ni changamoto za kazi.
Mm. Mm. Aha. Eh.
Umekutana na kitu lakini hizo ni changamoto za kazi.
Changamoto za kazi.
Nikamuuliza mzee, kwani yule mtoto Aliyokuwa amewekwa pale alitokea wapi? Na kwa nini yule mtoto atokee pale? Kwa sababu nikamweleza ilianza moto. Wakati nataka kuingia barabarani uliwaka moto. Wakati niko pale na tamaki napita vipi, kilitokea kitu cheusi kwa juu kama design ya mpira. Kilijiviringisha baadaye kikazama mle, kilivyozama ulitokea mlipuko fulani hivi, nikamwagikiwa na mimi akashangaa narukiwa na kama maji ni hivyo, lakini nilivyoenda kushika damu. Wakati natamaki damu kwenda kuangalia ule moto mimi sikuona, nikaona mtoto tena pale amelala, amewekwa kwenye baby shower, kawekwa katikati ya njia na analia kweli. Akaniambia ni kweli, lakini yule alikuwa sio mtoto.
Hakuwa mtoto.
Yule mtoto. Kwa hiyo ungesema ubadilishe njia. Kwa hiyo hata nyumbani usinge, hata kule unakoenda usingefanyeje?
Usingefika.
Usingeweza kufika. Kwa hiyo ile ilikuwa ni ajali imetengenezewa. Ile ilikuwa ni ajali, na ndio maana baada ya ule mpira kushuka mle, ndio maana ule mlipuko ulitokea. Na ule mlipuko baada ya kutokea, wewe ungesema kwamba unarudi.
Mlipuko uliletea. Leta ile dawa.
Ungesema kwamba unarudi, basi wewe safari yako ya maisha ilikuwa inaishia pale pale.
Ilikuwa inaisha pale pale.
Akanambia wewe ni wewe ulikuwa huna maisha.
Nani alikuwa ulimuuliza nani alikuwa ametega?
Ndio nilimuuliza.
Sawa.
Nikamuuliza, kwa hiyo ilikuwa kueje mpaka inataka kutokea kitu kama hiyo kwamba ndio ingekuwa mwisho wangu kusurvive hapa duniani.
Ndio.
Akaniambia kwamba unakumbuka kule kijijini kwenu ulikotoka? Nikaambia eh. Unamkumbuka yule binti aliyokuambia kwamba kama unataka kuishi na yeye uende ujipange? Basi mama yake anakutafuta sana.
Mamake anakutafuta.
Mama yake anakutafuta sana.
Okay.
Anakutafuta sana.
Sawa.
Nikamwambia kwa nini ananitafuta? Mbona mimi sikuwahi hata kwenda kwao na ule binti zaidi ya kukutana na ule binti na kusema naye, kuongea naye tu kawaida, na kwao sikuenda, na hakuna mtu yoyote anafahamu hiyo taarifa zaidi ya mzazi wangu mwenyewe.
Kuongea naye tu kawaida.
Akanambia kwamba yule binti alienda akamwambia mama yake, akamweleza kila kitu. Na alipomweleza kila kitu, na yule mwanamama hataki wewe umuoe binti yake.
Ah.
Maana anasema yule binti mwenyewe, yani sio kwamba alikwambia kwamba utafute maisha ujipange, sio kwamba labda alikuwa ana maana. Alikuwa hana maana hiyo, ila alitaka kujua kwamba je, una uwezo wa kujipambania?
Ah, okay. Sio kama alikuwa anataka utafute hivyo vitu uwe navyo kabisa.
Sio kwamba alikuwa na maana hiyo kwamba utafute mpaka ukamilishe ndio uwe navyo. Alitaka tu kuona imani yako, yani alitaka kuona imani yake kwako ikoje, na ndio maana iko hivyo.
Okay.
Kwa hiyo alimueleza kila kitu, na yule binti baada ya kumueleza mama yake alimwambia kwamba mimi yule kijana mimi sitaki yule kijana kuoe. Kwanza yule kijana ni mwizi,
Okay.
ni mvuta bangi, alafu pia ni mkorofi sana, kwanza hana heshima.
Okay.
Kwa hiyo mtu kama huyo sio sahihi. Yule binti alichomwambia mama yake, akamwambia sawa, wewe ndio umemkataa, lakini yule kijana mimi siku atakaye rudi, mtake mstake, yule kijana naenda kwao na kijana huyo ndo nitakoishi naye.
Okay.
Basi mama yake akasema, utaishi naye te. Basi sawa, muombe tu Mwenyezi Mungu akubariki, ngoja atafute, atakuja kurejea tu, mtaendelea maisha yenu.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo akaniambia kwamba yani wewe hutakiwi kurudi kule kwenda kuishi na yule binti, kwa sababu wewe unajua hapo unatafuta angalau ununue ng'ombe, sababu unaona pale kwenu una ving'ombe vichache na natakiwa wewe, na wewe ndio kijana mkubwa, unadunduliza dunduliza, utafute ng'ombe umuoe, na unajipanga. Na kweli yule binti ni kama vile alikupa hamasa fulani hivi. Kwa hiyo bado unajitafuta. Kwa hiyo wazazi wa wewe hawataki, alafu pia wanadai kwamba nyumbani kwenu nyewe ni maskini sana. Sasa hawezi akatoka kwa maskini aende kwa maskini.
Sawa.
Umeona? Kwa hiyo hazi ya yule binti na hazi ya kwako, japo wote Maisha sio kivile, lakini japo kwao kidogo kuna unafuu, hali ya kwenu ni mbaya zaidi.
Mm.
Kwa hiyo hawezi kwenda kutoka kwao kwenye unafuu aje kwenye hatari zaidi, ni kitu ambacho hakitowezekana.
Mm. Eh.
Na hata kama ukisema kwamba unawasaidia wazazi wake, utawapa msaada gani hata kama wakiwa na shida zile zile?
Eh.
Kwa hiyo hawataki, wao wanataka mtu kidogo mwenye uelewa kidogo, mwenye mali kidogo, ambaye amesoma soma. Sasa wewe umeishia darasa la 7 ndugu yangu, alafu yule binti mwenyewe ameishia form 4, na wewe unataka umchukue na hauna mali na maisha yenyewe hauna.
Mm. Mm. Eh.
Kwa hiyo pale inakuwa ni ngumu, na ndio maana yule maza anapigana fanyeje akupoteze. Yaani yule maza ndio anataka kupoteze wewe. Kwa hiyo anapigana, anafanya jitihada akupotezee huku, hata kama ukitoka huku utakapoenda kule, yani wewe uende ukiwa ndani ya jeneza ushakufa yeye.
Ah, okay. Ushakufa. Mhm.
Basi baada ya kunieleza hivyo yule mzee,
Mm.
choka sana, nikajiuliza maswali mengi. Sasa
Mm.
mbona mimi sikuwahi kusikia kitu kama hicho kwamba inaweza ikatokea kitu kama hiyo, mtu akatafutwa yuko mbali akaanza kutengenezewa vitu kama hivyo, inakuweje?
Eh.
Akasema kwamba mjukuu wangu, sasa hivi haipo kwamba, yani sasa hivi hata kama uko Marekani unapigwa mtu yuko hapa.
Sawa.
Yaani jinsi mnavyo, akanieleza jinsi unavyoona kwamba mlitoka mlianzia sijui jinsi hizi simu mnavyoona mlianzia sijui Mkonga baadaye mkaja za batani sasa hivi imekuja touch. Kwa hiyo yani hata utaalamu unaenda hivyo hivyo unabadilika.
Mm. Ndio, ndio.
Zamani ilikuwa hivi, ilikuwa mpaka mtu akujue, ajue koo zako unatoka wapi na nini, ndio alikuwa na uwezo wa kukuroga.
Eh, eh. Eh.
Lakini sasa hivi hiyo mjukuu wangu hiyo haipo. Yaani hilo sasa hivi akishajua jina lako, jina la baba yako, jina la babu yako, imeisha.
Imetoka.
Imeisha hiyo.
Mhm.
Sema Basi sasa nikamuuliza mzee, kwa hiyo hapo unanisaidiaje?
Mm.
Akanambia hakuna namna, nitakusaidia tu, hebu endelea kupiga kazi. Hiyo kinga niliyokupatia nadhani ndio iliyokuokoa mpaka sasa hivi uko hapa.
Okay, okay.
Endelea kupiga kazi. Mimi nitakuwa naendelea kuangalia habari zako. Kama kutakuwa na shida nyingine ambayo ni kubwa zaidi, basi mimi nitakupigia simu, nitakueleza uje kwa haraka, na nitakapokupigia simu hakikisha unakuja siku hiyo hiyo.
Mm. Okay, okay.
Basi mimi nikawa nimeendelea na safari.
Mm.
Nimeendelea na safari, nikawa nimeenda.
Mm.
Nikafika pale kama kawaida, kakabidhi mashine ya watu, kaingia road kama kawaida mtaani kupiga menyu nini na viraji na kawaida karukaruka.
Mm. Yeah. Mm.
Basi kaingia kupumzika.
Mhm.
Pumzika pale mishahara night, hakukuwa na kazi, sikuwezi kupewa dini, niambiwa kwanza nipewa wiki nzima ya kupumzika.
Okay, okay.
Kwa sababu kutoka nimeenda pale ilikuwa ni kazi tu, nimeshaenda kama trip kama 4 hivi pale.
Uko busy tu.
Niko busy tu. Kwa hiyo nilipofika nikapewa wiki ya kupumzika.
Yeah.
Sema sasa wewe unatakiwa upumzike wiki nzima.
Mhm.
Sasa mimi niko pale nimelala, na siku moja nimelala hapo kati hiyo wiki niliyokuwa nimepewa.
Mm.
Nikawa nimelala, nakumbuka ilikuwa ni mishale kama ya saa 7 hivi usiku.
Mm, mm. Mm.
Kulikuwa ni giza, nilikuwa nimezima taa.
Okay.
Lakini pale ulitokea mwanga wa ajabu sana mle ndani.
Saa 7.
Chumba kikawaka, ni kama vile umewasha umeme, sababu ile guest niliyokuwepo ilikuwa haina umeme.
Mm. Mm.
Ilikuwa ni ya vibatari.
Mm.
Nawasha mshumaa iza kibatari. Basi wakati nikiwa nimelala, mwanga ghafla ukawaka, yani chumba kikang'aa.
Okay.
Sasa wakati chumba kimeng'aa, sasa mimi niko usingizini, sasa nikawa naota kama vile kumekucha.
Mm. Mm.
Sasa nikawa najigeuza geuza hivi, yani ile kutamaki naona mwanga.
Eh, eh. Mm.
Huu mwanga mbona kama umeme? Na humu ndani mbona hamna umeme?
Mhm. Chumba unachokaa hakina umeme.
Chumba yani nilikuwa naishi guest.
Ah, sawa. Ndio ile ya kunguni?
Nilikuwa naishi ndio ile ya kunguni ile buku 3 kwa siku.
Okay, okay, okay. Mm.
Nilikuwa pale kwa sababu yale mazingira ndio kidogo yakawa kidogo ile nyumba ina usalama salama kidogo.
Eh.
Kidogo.
Aha.
Basi
Mm.
nilikuwa nimelala hapa bana, ndo huo mwanga sasa kuja kushtuka mwanga. Huu mwanga mbona kama vile ni umeme, lakini humu mbona hamna umeme?
Eh. Aha.
Na nimeingia humu ni mshumaa tu nimetumia.
Mm.
Basi nikawepo niko pale na wajaji wazee, nikashika simu.
Wazo likaja la kuangalia muda.
Yeah.
Kushika simu naangalia saa 8 kasoro usiku.
Usiku.
Sasa nikasema sasa hivi nakueje? Akasema bana watajua wenyewe hao. Mimi nikashuka, nikarudi zangu kitandani, nikavuta shuka mpaka kichwani, nikajikunja, nikaendelea kulala.
Okay.
Ile kulala nikasikia napigwa pigwa hivi. Kama napigwa pigwa. Nikashtuka, nikatupa shuka kuangalia huku na huku. Chumba bado ni cheupe wakati huo, yani chumba bado ni cheupe.
Okay.
Chumba bado ni cheupe. Tamaki nini? Basi kuangalia sioni mtu. Kuangalia sioni mtu. Baadaye akatokea mtoto wa kike mdogo tu. Saizi kama miaka mitatu minne.
Yeah.
Akacheka sana yule mtoto.
Okay.
Akacheka sana. Sasa nimeshashuka niko hapa sasa kitandani nimekaa sasa namwangalia yule mtoto.
Yeah.
Akacheka sana, akacheka sana, akacheka mtoto baadaye akapotea.
Alikuwa na urefu gani?
Urefu wa design hii.
Kumbe ni kafupi.
Sio yani sio kakubwa, yani katoto yani miaka 3 4 nadhani.
Sawa.
Kacheka sana kale katoto, baadaye kakapotea kale katoto. Kwa hivyo potea kale katoto.
Mwaka huu tumedhamiria kukumilikisha gari la ndoto zako. Davistar Motors Limited, kampuni ya uuzaji wa magari aina zote Tanzania nzima, yaani mkoa wowote uliopo. Je, unahitaji kuuza ama kununua gari? Wasiliana nasi tukusaidie kutafuta mteja anayeuza gari au anayehitaji kununua gari. Pia tuna mafundi wazuri wa magari ya Ulaya. Ofisi zetu kuu zipo Dar es Salaam na Mwanza. Wasiliana nasi leo ujinyakulie ndinga kali kwa simu namba 0743 05 38 04. Instagram @Davistar Motors. Davistar Motors, miliki ndinga ya ndoto zako.